Waliamua kukiuka amri hiyo na kula matunda na kula hayo matunda. Hii ilisababisha dhambi kuingia ulimwenguni na matokeo mabaya kwa wanadamu wote. Leo dhambi ipo na mambo yote ambayo tunayaona kama mauaji na kila aina ya uovu ambao unaendelea ni kwa sababu ya kutokutii kwa Adamu na Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama wangeamua kulitii neno la Mungu, labda sisi tungekuwa tunaishi maisha mazuri zaidi ya hapa, sasa na Mungu ambapo alikuwa amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mwingine ambaye hakulitii neno la Mungu ni Sauli. Soma kwenye kitabu cha Wafalme wa Samueli wa kwanza, Mungu alimwagiza Sauli kuangamiza kabisa watu wa Amaleki pamoja na mali zao, lakini Sauli aliamua kusamehe baadhi ya mifugo na mfalme wao. Hii ilisababisha Mungu kumuondoa ufalme na kumkataa kama mfalme wa Israeli. Kwa hiyo Sauli hakubali kulitii neno la Mungu, yeye akafanya aliyokuwa anayajua yeye, kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na maagizo ya Mungu, na mwishowe Mungu alimkataa kama mfalme na kumuondoa katika ufalme wa Israeli.